Msemaji wa shirika la WHO Tarik Jasarevic amesema uwezekano wa chanjo yoyote unahusisha ukaguzi wa kina na tathmini ya data zote zinazotakiwa kwa ajili ya usalama na ubora katika majaribio ya kliniki. Ameongeza kuwa katika ngazi ya WHO mchakato huo utaendeshwa kama inavyofanyika kwa chanjo nyingine. Jana Jumanne, Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa nchi yake imeandikisha chanjo ya kwanza duniani dhidi ya virusi vya korona na kutarajia kuwa uzalishaji wa chanjo hiyo kwa wingi utaanza hivi karibuni. Rais Putin amesema kuwa Urusi ni nchi ya kwanza duniani kusajili chanjo dhidi ya virusi vya korona na kuwa mmoja kati ya binti zake wamepewa chanjo hiyo. Hayo ni kulingana na maoni yaliyochapishwa na ikulu ya Kremlin, ambapo Urusi imeiita chanjo hiyo Sputnik, jina hilo likiwa la chombo cha kwanza cha satellite kufika katika anga za juu za dunia. Hata hivyo, nchi nyingi duniani kote zimeongeza juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Nchi hiyo ni ya nne duniani kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona, huku takriban watu 900,000 wakiambukizwa virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19.